Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kushare nasi basi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini shukrani pia kwa wewe ambaye basi ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea channel hii, ni kusihi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tuendelea kuziweka hapa. Lengo ni kuhakikisha wewe unahabarika na kuelimika na kuburudika na taarifa hizi za kimichezo. Kubwa zaidi ni Septemba 28 mwaka 2022. Kama tunavyofahamu basi siku ya jana Septemba 27, klabu ya Young Africans ilikuwa ina mambo mengi kweli kweli, ilikuwa ina jambo kubwa kabisa ambalo walikuwa wakilifanya katika klabu hiyo, jambo ambalo pia limeamsha hisia tofauti kwa mashabiki kindakindaki wa klabu hiyo, lakini pia kwa wanachama na wapenzi wa klabu hiyo. Kwanza kabisa, awali klabu ya Yanga iliweza kumtambulisha CEO mpya wa klabu hiyo Andre Mtine, ambaye basi ameingia kuiongoza klabu hiyo kwa kipindi cha miaka miwili na atakuwa sambamba katika masuala mazima ya kiutendaji juu ya kuhakikisha basi klabu hiyo inafanya vyema katika maendeleo ya soka kunako nyanja mbalimbali. Lakini Young Africans ilitambulisha application pamoja na wavuti ambayo zitatumika zote kwa pamoja kwa ajili ya wanachama wa Yanga kupata taarifa mbalimbali za klabu hiyo, lakini pia kuweza kujisajili kidijitali na kuondokana na ule usumbufu wa kusajiliwa basi kwa kuunga foleni, jambo ambalo lilionekana kuchelewesha muda katika klabu hiyo na wakashindwa kufikia malengo ambayo waliweza kujiwekea kwa sababu baadhi ya wanachama wengine walishindwa kuingia kwenye mfumo kwa wakati. Mbali na hilo, klabu hiyo pia iliweza kuwatambulisha vijana wawili ambao wamefahamika kama wachambuzi wakubwa wa soka hapa nchini, kimaanisha Ali Kamwe ambaye alitambulishwa kama afisa ama meneja wa habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans, akichukua nafasi ya Hassan Bumbuli ambaye basi awali mkataba wake ulimalizika ndani ya klabu hiyo. Lakini pia aliyetambulishwa mwingine ni Priva Abiudi Shayo ama Privaldinho akijulikana hivyo, ambaye pia naye alikuwa ni mchambuzi wa soka kunako media ya Clouds Media, na sasa ameweza basi kutambulishwa kama meneja wa kitengo cha digital na atakuwa akifanya kazi kusimamia maudhui yote ambayo atakuwa anakwenda mtandaoni kuona basi ni namna gani maudhui hayo yanaridhisha ama maudhui hayo yanakwenda katika kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo Ali Kamwe, mchambuzi huyu kutoka Azam TV, amekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini Privaldinho kutoka Clouds FM ametoka naye kunako media hiyo na kujiunga kuwa meneja wa digital platform kwa upande wa Young Africans. Sasa mengi zaidi yanazungumzwa kwamba pengine hawa ni wanazi, pengine walikuwa na wasimu na vilabu fulani, pengine ilikuwa hivi, lakini yote tayari mambo yamesha tokea hivyo, basi hatuna budi kukubaliana na hali ambayo tayari imekwisha kujiri hivyo. Baada ya utambulisho wa Ali Kamwe kuwa afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans, aliandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram Mwananchi, na ndivyo ambavyo aliandika katika posti yake, akiandika tu Mwananchi, lakini katika posti yake ya pili akaposti tena akiwa na uzi wa Yanga akasema Tanzania imefurahi. Tanzania kwa nini imefurahi? Je, ni kuhusiana na ujio wa Ali Kamwe ama inakuwaje? Lakini aliandika tu hivyo kwamba Tanzania imefurahi, ilitosha kusema hivyo na posti yake ikaonekana kwa namna hiyo. Ali Kamwe pia ameweza kufuta posti zake zote za kiuchambuzi na kimpira ambazo alikuwa ameziweka katika peji yake ya Instagram. Sasa watu wakioji kwamba kwa nini afute hivyo wakati mwenzie Privatus Ebiudi Shayo ama Privaldinho hajafanya hivyo, wakati Priva yeye katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiandika kwamba nitayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Confirmed sasa ni Mwananchi, akiandika daima mbele nyuma mwiko, na hivi ndivyo alivyoandika Privaldinho. Lakini hakuishia hapo, akaandika pia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba anamshukuru Mungu amekwenda kufanya kazi katika klabu yake pendwa ya utotoni. Ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi na klabu ya Yanga kwa sababu ndiyo klabu yake pendwa kabisa tangu enzi za utoto wake. Akiandika, nachukua fursa hii kumshukuru Mungu na kuwashukuru wote kwa kufanikisha kuitimiza ndoto yangu ya utotoni ya kufanya kazi katika klabu yangu pendwa. Anasema sasa ni wakati wa kufanya kazi. Asanteni sana wananchi, asante Engineer Hersi kwa kuniamini na sasa nitafanya kazi na klabu yangu pendwa. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameweza kuandika Privaldinho ama Privatus Abiudi Shayo. Lakini haikuishia hapo, wapo wadau wengi wa soka waliotoa maoni juu ya hili. Utakumbuka pia meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, naye pia aliwahi kuwa mtangazaji wa Azam TV kabla hajapata uteuzi wa kuwa afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa naye ameandika na kumpongeza Ali Kamwe kuchaguliwa kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Na hii kwa sababu wote walikuwa wakifanya katika media moja, Ali Kamwe akiwa kama mchambuzi, lakini Ahmed Ally akiwa kama mtangazaji ama mwandishi wa habari. Basi leo naye anampongeza mwenzie mchambuzi Ali Kamwe kwa kuchukua nafasi ya kuwa afisa habari katika kitengo cha mawasiliano cha Young Africans. Ahmed Ally anaandika, karibu sana ndugu yangu Ali Kamwe, taasisi yako imepata mtu sahihi na naamini utafanya mambo sahihi kwa maslahi ya taasisi na mpira wa nchi. Sina mashaka na uwezo wako, najua unaweza kufanya makubwa kwenye idara yako. Karibu ulingoni comrade, nimefurahi. Hivyo ndivyo anamaliza kuandika Ahmed Ally. Sasa baada ya Ahmed Ally kuandika hivyo, kama tunamfahamu wa Bin Kazumari Jemedari Said, naye pia alikuja na kuandika ya kwake ambayo aliweza kuandika, lakini kubwa ni kuhusiana na Privatus Privaldinho, ambapo Jemedari Said akaandika, hongera sana Priva, Mungu akutangulie kwenye majukumu yako. Kuna ujinga mwingi unaendelea mitandaoni kumuhusu Idogo. Ukweli ni kwamba aachwe afanye kazi zake kama mtaalamu, mengine hayana mashiko. Sijasikia popote akijinadi yeye ni Simba au Yanga, ila kuna mitazamo tu juu yake kutokana na kazi yake. Yes, iwe yeye ni Simba kama mnavyosema, so what? Pale North London, makao makuu ya Tottenham au Arsenal, unafikiri waajiriwa wote ni Spurs au ni Arsenal? Wako Arsenal wanafanya kazi Spurs na wako Spurs wanafanya kazi Arsenal. Wanapimwa kwa weledi wao wa uchapaji kazi tu. Kwa hiyo Priva atafanya nini kuifanya Yanga ifungwe au ipoteze ubingwa wao huo usimba mnaompa? Kwa nini usifanye siku zote hizo ambazo amekuwa karibu na timu na viongozi wa Yanga? Yaani leo amepata chakula ndio aje kuvuruga kibarua chake kuisaidia hiyo Simba mnayosema ambayo haijawahi kumpa chochote. Anasema nafahamu kiasi gani huyu dogo hawezi kuwa ndezi kiasi hicho. Ana mapungufu na mitazamo yake kama binadamu, ambacho ni kitu cha kawaida. Hata mimi huwa napingana naye mara kadhaa kwenye baadhi ya mitazamo yake, lakini siwezi kumhukumu kwa hilo. Hizi picha mnazomsambazia Priva akiwa na jezi ya mnyama hazina maana yoyote. Kwa vijana wasifanye kazi zao zingine kuingiza kipato, wanaisubiri Yanga. Hata wakati Antonio Nugaz anachukuliwa, mlisambaza mpaka video, aliingia akafanya kazi na akatoka kama shujaa. Priva aachwe afanye kazi na apimwe kwa matokeo ya kazi yake na weledi na si vinginevyo. Priva ukipotoka pia tutasema hapa hapa. Hongera sana Priva Abiudi Shayo, Privaldinho akiandika hivyo na kumaliza Bin Kazumari, voice of the voiceless. Ndivyo ambavyo pia anaandika. Lakini wadau mbalimbali wameendelea kutiririsha maoni yao juu ya hili basi ambalo linaendelea juu ya teuzi hizi za nyota hawa wawili ambao basi wameweza kutakata katika kuchaguliwa na klabu ya Yanga kuwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ali Kamwe, lakini Privaldinho akiwa pia meneja wa digital platform akisimamia vyema kabisa. Tukija kwa upande wa Shaffih Dauda Digala, naye pia ameandika The Future, safari ya vijana wawili ya kunawiri, akiandika wadogo zangu wawili Ali Kamwe na Privaldinho. Kwanza niwapongeze sana wadogo zangu, niwapongeze kwa kuwa mmegraduate na tayari kuwatumikia wananchi. Lakini pongezi kubwa na zaidi ni kwa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, ambao wamekubali kuamini vijana, wamekubali kutengeneza kesho ya Yanga kupitia vijana wadogo wenye future kubwa mbele. Ukirejea vitabu vya historia kuna zama takriban tatu. Yes, kulikuwa na Old Stone Age, kulikuwa kuna Middle Stone Age na New Stone Age. Zote hizo ni zama ambazo zilibadilika kutokana na zama hadi zama. Kwenye kila zama kulikuwa na mabadiliko. Zama za kale watu walitumia mawe kwenye vitu vingi. Zama za kati waligundua moto, na zama mpya binadamu aliendelea kabisa. Ina maana kubwa sana hii elimu.
Ukirejea pia kwenye mpira, zama mbili zilikuwepo. Kulikuwa na zama za pre-Bosman na post-Bosman era, ambapo dunia ilihama kutoka kwenye mfumo fulani wa usajili kuja kwenye mfumo mpya, na zote hizo zama ni kutokana na wakati husika. Wakati dunia pia imepitia mabadiliko makubwa, kulikuwa na zama za simu za posta mpaka sasa digital, ambapo kila kitu ni rahisi, ambapo kesho yetu ni changa sana. Kwa kuwa tupo kwenye zama za the future looks young, yes, mfumo unataka sura changa za kusogeza gurudumu mbele. Mfumo unataka kuona vijana wakichukua hatamu na kusogeza mpira mbele. The future ni project yangu binafsi ya kusapoti vijana na kuwaona wakikua kisha kusimama wenyewe. Binafsi nafurahi zaidi kuona project inajipa sana, na ni kwa kuwa ndio muda wa vijana. Safari yenu hii vijana wawili ya kunawiri. Yes, it's true. The future looks young. All the best my boys. Digala. Ndivyo ambavyo anamaliza hivyo kuandika Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka, naye pia akiandika hivyo na kuwatakia basi kila laheri hawa ambao wametambulishwa, Ali Kamwe pamoja na Privaldinho, kuwa basi katika kitengo cha habari kunako klabu ya Young Africans. Haya, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, maoni mbalimbali ya wadau yakiendelea kumiminika mitandaoni juu ya teuzi za nyota hawa ambao basi wameweza kushika hatamu ama vijana hawa ambao wameweza kula katika klabu ya Young Africans kuhusiana na idara ya uongozi katika nyanja mbalimbali. Basi nao unaweza kuwa na maoni yako juu ya hili kuhusiana na uteuzi wa Ali Kamwe pamoja na Privaldinho katika kikosi ama klabu ya Young Africans. Unaona je, utaleta tija kama meneja habari na mawasiliano akiwa ni Ali Kamwe, lakini meneja wa digital platform akiwa ni Privaldinho? Maoni yako ni yapi? Share nasi hapa komenti yako, tutaweza kuitazama moja kwa moja. Lakini kumbuka Ali Kamwe mara baada ya kuingia mkataba na Young Africans ameweza basi kuzungumza mengi na kusema kwamba yale mambo 10 ambayo alikuwa ameandaa sasa atayaleta kwa ajili ya Young Africans, na atakuwa akiyaleta katika mtindo wa kipekee zaidi ambao haujawahi kushuhudiwa. Lakini pia yale mambo 10 awards na yenyewe pia yataendelea kwa vijana na wachezaji wa Young Africans kwa ajili ya kutoa morali na motisha kwa wachezaji, lakini mengi zaidi yatakwenda kufanyika kunako klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kutuambia maoni yako ni yapi? Share nasi hapa komenti yako, usisahau pia kusubscribe channel hii. Kumbuka sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.